Wasilisha matumizi ya sasa, si ndio? Tutakuja kuangalia matatizo na mwisho wa siku tutaangalia mapendekezo mliyopendekeza, si ndio?
Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi Bora ya Ardhi imehitimisha zoezi lake la kuandaa mpango wa matumizi hayo katika vijiji 16 wilayani Ludewa mkoani Njombe kwa kufikia hatua ya 4, huku ikijiandaa kwa hatua ya 5 na 6 ambao ni utawala wa ardhi. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukrani Kawogo. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha na kuanza maandalizi ya ripoti ya mwenendo wa zoezi hilo, maafisa wa mpango wa matumizi bora ya ardhi kutoka makao makuu Dodoma wanasema
Zoezi la kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika wilaya ya Ludewa imeenda vizuri. Tumefanikiwa kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 16 na tumemaliza mpaka hatua ya 4. Hatua itakayofuata baada ya hii ni katika kufanya mpango kina. Vipande vya ardhi vitapimwa kwa mtu mmoja mmoja kusudi kupewa hati miliki za kimila.
Uandaji wa mpango wa matumizi ya ardhi umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna uandishi wa ripoti na uandaaji wa ramani. Tumefanikiwa kuandaa ramani zote 14 katika vijiji vyote 16 na uandishi wa ripoti ambayo tunaendelea kuchakata. Tunapenda kushukuru Halmashauri ya Wilaya ya Ludewa kwa ushirikiano wao kwa kutupa PLAM team ambayo imesaidia katika uandaaji wa hizi taarifa zote katika vijiji 16. Katika uandaaji wa mpango wa matumizi ya ardhi tumeweza kutatua migogoro mbalimbali katika vijiji, kwa mfano kijiji cha Lupanga na Mkiu. Pia tumeweza kufanya tafsiri wa mipaka ya vijiji mbalimbali kwa sababu vijiji vingi vilivyopo katika vijiji vingi ambavyo tumefanyia mpango wa matumizi ya ardhi, wana kijiji au halmashauri ya kijiji ilikuwa haifahamu mipaka ya vijiji vyao. Kupitia huu mpango wa matumizi ya ardhi, hivi vijiji vimeweza kubaini mipaka yao.
Kamati mbalimbali zilizoundwa katika halmashauri za vijiji mbalimbali ziliweza kutoa ushirikiano kwa wataalamu ili kuweza kuainisha matumizi yao ambao wanaitumia kwa sasa hivi na kupendekeza matumizi ambayo yanalingana na yasiyokinzana ili kuepusha migogoro mbalimbali ya ardhi. Mbali na hivyo, tuliweza kuandaa taarifa za msingi na uchoraji wa ramani kuonyesha namna gani wanakijiji wataweza kuishi kwa muda wa miaka 10 ijayo. Pamoja na hayo, wanakijiji waliweza kutuomba kama wataalamu zoezi hili ikiwezekana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi ya Ardhi waweze kuboresha upatikanaji wa hati miliki za kimila ili iweze kuboresha salama za umilikaji wa ardhi. Pamoja na hayo, tumelipokea sisi kama wataalamu na tunaweza tulifikishe mahala husika.
maandalizi hayo ya matumizi bora ya ardhi yalienda sambamba na kutatua migogoro ya mipaka baina ya kijiji kwa kijiji, na huu ni mmoja ya mgogoro uliodumu kwa muda mrefu kati ya kijiji cha Mbongo na kijiji cha Iwela, ambapo baada ya viongozi wa kijiji kufika katika eneo la mpaka walianza kuzozana na mwishowe mipaka hiyo ilitambuliwa na kufikiwa mwafaka.
So, sikiliza, hiki kitu kimeandaliwa ramani inayoonyesha sawa. Hiki kitu kimeandaliwa kutokana na hiki.
Kimeandaliwa na Iwela.
Sikiliza, kimeandaliwa na binadamu kama mimi.
Sasa wewe kama unasema kwamba imeandaliwa na Iwela, kwa nini viongozi wote wanapotoka huko wanapitia njia ya Iwela?
Hata mimi wewe leo tunaweza tukaandaa kitu kikatengenezwa kikao kisheria. Yaani
Mwenyekiti wa kijiji cha anaweka huu mpaka. Inawezekana wewe na huyu mzee hapa na huyu na mimi. Mimi na wewe tumeachania umri na huyu na yule tumeachania umri.
Hili swala la sisi sote lazima tukae pamoja tudiscuss wote kwa pamoja.
Tunaendelea
Hivi fikiria kwa mfano yule mtu yupo kule, angalieni nyinyi wenyewe yupo kule. Huyu yupo kule. Sasa nani mwenyekiti? Tumekuja hapa hata mimi mwenyewe sikujui huku, lakini kupitia hii GPS ndio itatujua. Ndio tutajua kule chini ndio wapi mpaka atakuwa hili jiwe liwekwe wapi. Jamani, mimi nilikuwa najua kama nyewe mnapakana na mbuyu.
Kuna mbuyu huko.
Nilikuwa najua. Nilikuwa sijui, lakini kifaa ndio kila kimetuelekeza.
Kwa jina naitwa Joseph Yohana Mapunda, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mbongo. Mimi moja nishukuru kwa wataalamu kuja kutembelea kwa kumaliza mgogoro huu. Najua kwamba shida tulikuwa ni kuijua sehemu husika. Kwa maana hiyo sasa hivi tumeshapatambua kwamba sehemu hii ndio mipaka, kwa maana hiyo haitatuletea shida tena kwa sisi na hao wenzetu. Tulikuwa hatugombani, lakini tulikuwa hatufahamu mipaka ilipo.
Kwa majina mimi naitwa Martin Chilambo, mwenyekiti wa kijiji cha Iwela. Mimi naomba tu niseme asante wataalamu, asante viongozi wenzangu, asante pia na wajumbe wote tulioshirikiana.
Leo tumeutafakari mpaka vizuri zaidi. Hata mimi mwenyewe kama mwenyekiti nilikuwa sijui kama mpaka upo hapa, lakini saa hizi nakubaliana nalo, wala sina neno lolote wala sina kitu chochote isipokuwa nilikuwa tu naomba nimwambie na mwenyekiti mwenzangu kwamba kitongoji cha mwisho huku naamini wewe ni Mtara. Sisi kwa mfano kijiji chetu cha Iwera tuna utaratibu mifugo yote ziwani huku tunaondoa. Tumeiondoa yote, ipo juu. Sasa na hatutamani, nilikuwa natamani nikupe taarifa mwenzangu ya kwamba basi kwa kuwa mipaka imeshaeleweka basi tufuate mipaka. Sisi tukikamata mfugo hapo, mfugo mmoja unalipiwa shilingi 50,000.
Hawa wenzetu walikuwa na mgogoro toka siku nyingi, lakini walishafanya suluhu na ile suluhu baadaye ikaonekana hawakufikia mwafaka. Hivi sasa kijiji cha Mbongo kinaandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, na takwa mojawapo la kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye kijiji hicho hakitakiwi kiwe na mgogoro na kijiji kingine. Kwa hiyo nakuta leo wenzetu wa Mbongo na kwa takwa la Wanaiwela ndio limetuleta hapa. Si hapo tu, tulikuwa na mgogoro na kijiji cha Lihagule na kijiji cha Kingole. Hawa nao wako katika mpango huu wa kuandaa matumizi bora ya ardhi. Kulikuwa kuna mgogoro wa mpaka wa Kiilela na wenzetu wa Ngelenge, nao vijiji vyote viwili vinaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Tuna zoezi kama hili la mpaka, tulikuwa na Kipangala na wenzetu wa Mkomang'ombe. Mkomang'ombe wanaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi, walikuwa na mgogoro na Kipangala. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waweze kusuluhisha ule mgogoro ili zoezi la uandaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi liweze kukamilika kwa Mkomang'ombe. Kwa maana hiyo zoezi hili la kusuluhisha mipaka likiambatana na lile zoezi la uandaaji wa mipango ya matumizi bora kwa vijiji 16 ambavyo ni vya kimkakati katika wilaya ya Ludewa limefanikiwa, kwa sababu mpaka leo hii hakuna mgogoro ambao vijiji viwili vimefikia kwamba havikubaliani.
Aidha, kwa upande wake mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, ambaye pia alishiriki katika moja ya mikutano ya wananchi, anasema.
2021. Serikali ilichokifanya ilitoa awamu ya kwanza milioni 405. Wakapima mji wote wa Mlangali pale. Wote pamepimwa. Wakapima kijiji cha Amani chote, sababu wale ni miji midogo. Wakapima Mavanga kile kijiji chote. Wananchi karibia 10,000 watapata hati za umiliki wa ardhi, kwa sababu upimaji umeshafanyika. Wananchi wa Lugarawa nao wakachangachanga nao wakajipimia pale kwao. Wataalamu wanamalizia ule utaratibu. Kwa hiyo nitumie nafasi kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana rais wetu kwa kutuletea zile milioni 405. Maana zilipima na Ludewa pia. Baada ya hapo nikaomba na vijiji vyetu mashamba ya wananchi nayo yapangwe na kupimwa. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 inasema ardhi ya kijiji iko chini ya halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu wa wanakijiji wote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sheria kabisa amekasimu madaraka yake kwenu. Sawa ndugu zangu? Kwa nyinyi ndio maana wataalamu wamekuja, wanawapa elimu, wanaunda kamati na kila kitu mtaamua nyinyi. Lakini dhamira, sheria ya mipango ya matumizi bora ya ardhi, sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995 na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema kila mwananchi ana haki ya kumiliki mali. Sawa ndugu zangu? Ardhi ni mali, sio mali. Sasa mali hii serikali imepewa wajibu wa kuilinda, kuhakikisha kwamba kila mwananchi, haki hii ya mwananchi kumiliki mali inalindwa. Kama ardhi ya mwananchi inachukuliwa, basi alipwe fidia stahiki, halali na ya wakati.